Na jambo la mwisho, tunasahau ya kwamba sisi tuwasafiri, tunakwenda mbinguni. Tunasahau. Unajua, kizuizi kimoja ni kutokukumbuka ya kwamba wewe hapa duniani ni mpitaji. Wewe hapa sio kwako. Wewe unaniona mimi, unaona mimi sina nywele. Unafikiri nilizaliwa sina nywele? Nilizaliwa na nywele zangu. Mpaka na msichana mmoja akanipenda kwa sababu nilikuwa na nywele nzuri. Nilikuwa mzuri bwana. Sasa Mungu amebadilisha uzuri wangu, umefanana na ninavyofanana. Ni alama ya kwamba nasafiri. Natakiwa kuviachia vingine humu duniani kabla sijafika mwisho wa maisha yangu. Lazima niachie. Sasa wewe una mwili mzuri, watu wote mpaka wajue una mwili mzuri. Ni wewe una mwili mzuri, shukuru Mungu, kapiga magoti kashukuru kwa mwili wako mzuri. Sisi usitusumbue bwana. Usitusumbue. Wewe ni msafiri. Na kama ni msafiri, kumbuka hilo. Unapofanya jambo lolote katika dunia hii, usisahau wewe ni msafiri. Ninaposema usafiri, sizungumzi habari za kwenda Tabora. Nazungumza ya kwamba wewe hapa dunia hii utaiacha. Kwa hiyo utaacha suti zako, watu watagawana, utaacha gari yako, watoto wataendesha, wataligongesha huko na huko, maana hawana uchungu nalo. Utaacha nyumba zako. Siku hizi tukisafiri huko na huko, hata wacha niseme huko na huko, hata nyumbani kwangu mimi mwenyewe, nikienda kijijini kwangu, nyumba ya baba yangu moja nimeweka mtu akae, nyingine haija, imefungwa kufuli, maana wenye nayo wamesafiri. Wamesafiri. Ile nyumba kubwa sana unayojenga ambayo unasema kila chumba kina mahali pake, kina bafu lake, kina kila kitu. Mimi nasema jenga, hakuna ubaya, lakini usisahau wewe utaiacha. Hilo tu usisahau. Mungu hajatuzuia kufanya mambo makubwa, hajatuzuia kununua magari makubwa, hajatuzuia kuwa na majumba makubwa, hajatuzuia kuwa na mashamba makubwa, lakini kumbuka ya kwamba wewe ni mpitaji katika dunia hii. Usisahau hilo. Na hicho cha kukumbuka ndicho kitakachokufanya wewe useme, kwani mashamba haya sitayaacha tu, napeleka mazao kanisani. Kwani haya mapesa sitayaacha tu, napeleka kanisani. Kwa sababu kanisa haliwezi kukaa na zile pesa. Lina majengo ya kujenga, lina kazi za kufanya, lina wahitaji. Kanisa aminifu litapokea, halafu litatoa. Litapokea, halafu litatoa. Kwa sababu ni kanisa aminifu. Ni kanisa aminifu. Tutapata sadaka huku. Mimi hata ungenipa mishahara kiasi gani, nataka nikwambie ya kwamba wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe kama mtoto wa Mungu, wewe ujue tu ya kwamba kwa baraka zote unazopewa na Mungu, Mungu ametupa kama pamba ya njiani. Ni kitu cha njiani tu. Siku moja nilikuwa nimelala usiku wa manane, halafu ghafla nikaona siwezi kuamka. Ghafla nikaona siwezi kusema. Ghafla nikaona siwezi kunyosha mkono. Nikashangaa nini kimetokea. Nikapiga kelele, siwezi kusema maneno sawa sawa. Mungu alikuja tu akasema wacha niachie stroke kidogo ikupige tu, kwa sababu wewe naona Donald umesahau ya kwamba wewe ni msafiri. Unaanza kujilegeza. Sasa umestaafu, unakaa kwenye kivuli, unakunywa kahawa yako. Mimi nina kazi na wewe, nataka unimalizie kazi yangu kabla hujaondoka, alafu wewe unasinzia. Ngoja nikusitue. Na nikasituliwa. Unaniona ninatembea sasa, ni kwa sababu Mungu alisema bahati yako na kuponya, nataka uendelee kufanya kazi yangu. Nataka niwaambie, mimi hapa sipigi kelele. Nataka niwaambie ya kwamba msipomgeukia Mungu mtaondoka katika dunia hii ni masikini kuliko masikini wa dunia hii. Kwa sababu Mungu ametuweka duniani kwa makusudi yake. Kabisa, ametuweka kwa makusudi yake. Unatembea, unakwenda kwa sababu Mungu amekuweka kwa makusudi yake. Na kwa sababu wewe ni mpitaji, lazima siku moja utoe hesabu. Anasema katika Warumi sura ya 14 kifungu cha 12, kila mmoja atatoa habari zake mwenyewe. Na swali la kwanza utakaloulizwa, ulifanya nini na Yesu Kristo? Ulifanya nini na Yesu Kristo? Swali la pili utakaloulizwa, vipawa na baraka nilizokupa ulifanyaje nazo? Lakini la kwanza lazima utaulizwa swali linalohusu kumtambua mwana wa Mungu aliye hai pekee, aliyefufuka. Hakuna mwingine aliyefufuka, ni yeye tu kwa ajili ya maisha yako. Utaulizwa kama ulichukua tahadhari, kama uliona ya kwamba huyo anafaa, utaulizwa ulifanya nini na Yesu Kristo.
Halafu Mungu atasema, na habari gani ya vile vipawa nilivyokupa, ulifanyaje navyo? Naomba nimalize kwa kusema, ndugu zangu, mpaka moyo uponywe ndipo tunaweza kumtolea Mungu. Moyo usipoponywa hatuwezi kumtolea Mungu. Nasema, sisemi sadaka tu ya kuleta kanisani. Sisemi sadaka tu ya kuletwa kanisani. Nasema utumishi wowote ulio nao ambao katika taifa hili wewe umepewa, uwe ni katika ofisi ya serikali, uwe ni katika mashirika, uwe ni katika jamii, uwe ni mahali gani. Nataka kusema mpaka moyo wa huyu mtu uponyeke na damu ya Yesu Kristo, hawezi kuwa mtumishi katika shamba la Mungu. Hawezi. Duniani tutakusifu, tutakupigia kelele, tutatandika na mazulia utembee. Mimi siku moja nilienda huko Songea, huko nilikuwa nafanya ibada zangu, wakanipokea kama mtu kiongozi mkubwa sana. Wamama wakatandika kanga, wakasema upite humu, wewe ni masihi wa Bwana, mtakatifu wa Bwana, pita humu mtumishi kwenye kanga. Wamama zangu walionizaa mimi wametandika vitenge njiani, mimi nikanyage? Nikasema siwezi kukanyaga. Wakasema kama hukanyagi basi na sisi tunasikitika, hatuwezi kukupokea. Nikasema basi sawa. Nikawa kila nikienda naanua kanga moja, naanua kanga nyingine, naanua. Sikukanyaga, nilianua zote. Nikawa na makanga mengi mkononi mwangu. Halafu nikawaambia chukueni wamama kanga zenu, maana mimi sistahili kutembea katika mazuia ya namna hiyo. Lakini watu, Mungu amewapa kibali watu wakatembea katika mazulia, lakini bado mioyo yao haikusafishwa na damu ya Yesu Kristo. Hili ni jambo kubwa. Hili ni jambo kubwa. Na mimi nasema ndugu zangu, wapendwa wangu katika Bwana, mimi niko hapa leo, kesho sipo. Kama Bwana atanipa kibali, nitakuwa mahali pengine nahubiri injili ya Yesu Kristo. Lakini nataka kusema umepewa nafasi na Mungu duniani sasa. Mungu amekuweka duniani kwa makusudi. Asante waimbaji, asante waimbaji, asante kanisa la Mungu. Mnaimba mpaka mimi nasikia nataka kutoa machozi yangu, kwa sababu maneno yale mnayoimba kwa sauti zenu yanagusa maisha yangu. Lakini nataka niseme umewekwa kwa makusudi katika ulimwengu huu. Wewe, niliwaambia wakina baba jana, wewe sio bahati mbaya. Haujaletwa kwa bahati nasibu. Mungu hachezi bahati nasibu na maisha ya watoto wake aliowaumba. Wewe umewekwa hapo kwa makusudi. Mungu anasema nalikujua wakati ukiumbwa katika tumbo la mama yako. Hata kabla hujatunga mimba katika tumbo, mimi nalikujua, nalijua mwanzo wako, nalijua nakotaka kukupeleka. Uko hapa kwa sababu Mungu anakutaka wewe. Usiangalie hali yako, usiseme mimi mbona mnyonge, mimi mbona ni maskini, mimi mbona sieleweki, mimi mbona sina elimu. Kama uko duniani sasa, vyovyote ulivyo, Mungu ana kazi na wewe. Mungu ana kazi na wewe. Na mimi nawaomba ndugu zangu wapendwa, kama Zakayo ambavyo alikuwa kipofu, amekula mali za watu kwa upofu wa roho, ameibia watu, amekusanya isiyo yake. Siku alikutana na Yesu Kristo, siku alikutana na Yesu Kristo, mambo yalibadilika. Akasema mimi kama niliwaibia maskini nawarudishia mara mbili zaidi, sijui mara ngapi. Akasema mimi nawapa na maskini. Akasema mimi nafanya nini? Sasa ukiwa na Yesu Kristo unakuwa kama zezeta kidogo fulani hivi. Unataka kufanya mambo, watu wanasema huyu atakuwa amerukwa na akili. Kila mtu anataka umhudumie huyu. Na wako watu ambao katika dunia hii walikuwa wamefanya maovu sana, wanasumbuka, wanawezaje kufidia miaka waliopoteza ili wafanye mema, Mungu awape kibali. Hawahitaji kusumbuka, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, hawa wanapata nafasi mbinguni, hata kama ni kwa dakika moja ya mwisho. Kwa sababu alimwambia mwizi msalabani, leo utakuwa pamoja nami peponi. Mungu awakumbushe. Mungu awakumbushe kwamba ninyi ni watoto wa Mungu kwa makusudi maalum. Mungu awakumbushe.